Mjomba.
Naam mjomba.
Mjomba, nimekuita kwa sababu ile safari ambayo tulikusudia kama tulivyozungumza siku zilizopita, na hii ni safari ambayo tumeiandaa kwa muda mrefu mjomba, na safari hii ndio safari ya mafanikio katika maisha yetu. Na hapa unaondoka tu kwa sababu sina namna, lakini ulipaswa ubaki hapa hapa nyumbani kwa sababu mimi wewe nakutegemea sana mjomba.
Ndio.
Mambo yangu yote katika kijiji hiki wewe ndio unayasimamia na wewe unajua.
Ndio.
Lakini sina namna kwa sababu safari hii ni bora kuliko hata tukibaki hapa. Ndio inalazimika mjomba nikuruhusu uondoke na ufanye safari. Kwa mjomba, nimekuita hapa lengo kukubariki. Uende salama, urudi salama, ufike kile kijiji cha ahadi ambacho tumekubaliana mimi na wewe, ufike katika kijiji kile. Lakini ninachokusihi mjomba, jambo moja tu. Kurukaruka mjomba sio dawa ya ulimbo.
Ndio.
Kadiri utakapokuwa umeenda huko na ukasubutu kuepuka haya ambayo mimi nimekueleza, mimi nitajua kwamba mjomba kuna jambo amelifanya. Kwa usia wangu mkubwa katika safari hii, chochote utakachokiona katika safari yetu hii ambacho wewe hakikuhusu na hatujakubaliana katika safari hii kwamba unaenda katika kufanya jambo hilo, achana nacho kabisa.
Mpita njia minapita, sitoharibu mambo yenu yote nayaacha. Mpita njia minapita, sitoharibu mambo yenu yote nayaacha.
Hodi hapo.
Karibu mzee, shikamoo.
Sina haja na hiyo salama yako. Huko nilikotoka wengi sana wamenisalimia zaidi yako.
Ehe, kama huna haja ya salamu nataka nini nyumbani kwangu?
Nilitaka nijue kwamba yule jamaa uliolala naye jana ulifanya naye chochote au hujafanya naye chochote?
Kwani wewe nani labda kwenye maisha yangu? We baba, we babu, we mjomba, mpaka uanze kunipangia maisha yangu kwamba na nani au nafanya naye nini? We nani kwani labda?
Mimi naitwa Chambata na ni Aloatani wa hapa mjini Mbonde, Mayula pamoja na vijiji jirani vinavyozunguka zaidi ya kata ya Mwenge Mtapika wananifahamu. Nilitaka nifahamu hilo tu kwamba yule kijana umefanya naye chochote au hujafanya naye chochote.
Hivi wewe mzee mchawi eh?
Sasa sikiliza anti.
Kaa mbali nacho, kaa mbali nacho mjomba. Sijui umenielewa mjomba?
Mjomba, mimi nimekuelewa. Nashukuru sana kwa kunipa usia. Vile vile nikuahidi nitaenda na nitarudi haraka iwezekanavyo, kwa sababu natambua fika mjomba wangu wewe. Mimi ndo mwanao wa pekee na unanitegemea kwa kila kitu.
Ndio.
Hivyo inanipasa niende na nirudi. Vile vile chochote kile njiani nitakachokutana nacho ambacho hakinihusu itanibidi niache kama ulivyoniambia. Ehe, kwa hiyo nadhani mjomba, hilo kwanza ondoa shaka. Nadhani hatujawahi kupingana.
Hata siku moja.
Na kila unachoniambia lazima Basi mimi nashukuru sana mjomba.
kinaenda kama tulivyokubaliana. Mjomba, mimi nashukuru kwa sababu mimi ningekuwa mwanamke maana itakiwa nikuzae wewe. Lakini sasa kwa sababu mimi ni mwanaume ndio nimekuwa mjomba. Umeelewa? Kwa hiyo nakupenda sana mjomba wangu. Kwa hiyo mjomba, mimi nikutakie safari njema. Nikutakie safari njema, uende kwa amani, uende kwa utulivu na Mwenyezi Mungu akubariki kabisa safari hii, si ndio bwana?
Asante sana.
Si vizuri mjomba?
Nashukuru mjomba.
Mjomba, ili begi mimi nakupatia. Hii ndo hazina yetu sisi, mimi pamoja na wewe.
Ninachokiongea ni kwamba endapo kama umefanya naye chochote yule aliyekuja jana, uwe mwanzo na mwisho. Na kama hujafanya naye chochote, tafadhali itakuwa ndio wewe usalama wako.
Alafu kwanza wewe umejuaje kuhusu mimi nimelala na nani jana? Wewe umejuaje?
Ndio ujue kama mimi ni Walwatani hapa, mzee wa kijiji hiki wananifahamu, hakuna sio nifahamu hapa.
Wewe mzee usinitishe wewe. Umesikia?
Nitaendelea kukutisha.
Wewe mzee usinitishe. Alafu wazee wengine bwana mbona wanapenda kuharibiana siku? Ha! Chefu kwenda huko. Mimi nakuogopa sasa. Yaani siku inaweza ikawa nzuri alafu mtu anakuja tena kuharibia siku. Ah, yule mzee. Ah, Mungu wangu.
Popote utakapokuwepo katika begi hili, ujue una ulinzi wa kutosha. Usisubutu kumwachia mtu ili begi. Ulipo lipo begi, libaki kwa pani mwako. Kitunze kidumu. Kitunze kidumu mjomba.
Mjomba, najua hapa tukishaanza hapa kuagana hapa itakuwa kama watu wa mji fulani. Yaani kuagana wewe mpaka jua linazama.
Mjomba bwana.
Wacha mimi nianze safari mjomba wangu ili niwahi kurudi kama ulivyosema.
Ndio. Basi haina shida mjomba.
Haya.
Nikutakia safari njema na Mungu atakubariki.
Asante sana mjomba wangu.
Atakubariki sana.
Wacha niende mjomba.
Haina shida mjomba.
Haya.
Mjomba bwana. Sawa mjomba. Haina shida mjomba. Mjomba bwana.
Bye mjomba.
Haina shida mjomba.
Haya.
Huyu ndo mjomba wangu ambaye mimi namkubali. Kwa sababu kila nilichomwagiza anakifanya, na hazina ya kijiji hiki nitamwachia huyu.
Ah, Bwana Chapata. Karibu sana. Heshima yako.
Sina haja ya salamu yako. Huko nilikotoka nimepata salamu nyingi sana zaidi ya kwako wewe.
Kwani kuna tatizo lolote?
Tatizo lipo na utalifahamu tu.
Kuna tatizo gani tena?
Nilitaka nifahamu yule mwanamke uliolala naye jana ulifanya naye chochote?
Unajua Bwana Chamba, kiukweli mimi nashindwa kukuelewa. Kwanza umekuja vizuri, nimekusalimia kwa heshima zote, lakini pia salamu yangu umeikataa. Alafu pia unaniuliza maswali ambayo mimi nashindwa kuelewa maana yake ni nini. Hebu niambie kuna kitu gani?
Nilitaka kujua yule binti uliolala naye jana ulifanya naye chochote au kufanya naye chochote?
Unaona unanichanganya. Mwenyewe hapa nishachanganyikiwa. Wewe niambie kuna shida gani? Sio unakuja, nisikize vizuri nikwambie kitu kimoja. Yule binti mimi ni mpenzi wangu. Kwa hiyo hata anapokuja hapo mimi nikaenda kwake, nina haki ya kufanya naye chochote. Sasa hiyo jana iwe nilifanya naye chochote, sikufanya naye chochote, hata nikikwambia wewe itakusaidia nini?
Sasa nisikilize. Kama umefanya naye iwe mwanzo na mwisho, na kama bado hujafanya naye itakuwa faida yako.
Ah, wanangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwanza siku zote ujue lori haliwezi kuvutwa na bajaji. Alafu kitu kingine, usije kwangu kanitisha. Mimi siwezi kutishika na vitu vya kijingajinga kama hivi. Sio kama unanielewa vizuri. Yule binti nimesema ni mpenzi wangu, nitafanya naye chochote ninachokitaka mimi, na wewe una chochote cha kunifanya.
Mimi nimekuja hapa sio kwa ugomvi, nimekuja ili kukuelewesha, lakini utanijua sababu mimi hapa ndo wananijua, ni mzee wa kijiji hiki, kuanzia Mbonde, Mayula na Mkungu na Katai yote.
Kwenda zako bwana. Sasa hao wanaokujua ni hao hao, sio mimi.
Basi utaniambia tu.
Wewe mtu mwenyewe ni kijana unavaa misuli tu utafikiri unatoka fieta bwana. Toka zako huko.
Mpita njia minapita, sitoharibu mambo yenu yote nayaacha. Mpita njia minapita, sitoharibu mambo yenu yote nayaacha. Mimi ni mpita njia, mpitaji tu. Mimi ni mpita njia, mpitaji tu. Msinihukumu jamani, mimi napita tu.
Mkuu,
Karibu karibu.
dunia ya kwetu sisi.
Wengine mafisi.
Mkuu, nina taarifa mbaya sana.
Leta taarifa.
Huko nilikotoka kuna kijana nimekutana naye. Yaani yule kijana inavyoonekana akiingia katika hiki kijiji atatuharibia mambo yetu yote.
Umekutana naye huko njiani?
Nimekutana naye na inavyoonekana yule kijana kama sio mchawi mwenzetu basi ana nguvu za ajabu.
Kwanza ondoa shaka. Kumbuka mimi jinsi nilivyo hapa kijijini, hakuna asiyenifahamu. Na usikubali kumwogopa mtu ambao umfahamu. Ninachokupa kazi, mfuatilie huyo kijana ujue wapi amefikia, alafu utakuja kunipa taarifa.
Haina shida, dunia ya kwetu sisi.
Wengine mafisi.
Ehe, mwenzetu, wapi tena?
Nilikuwa nakuja kwako.
Kwangu? Hata mwenyewe mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Nyumbani.
Lakini kwa sababu tumekutana hapa, sioni kama kuna sababu ya kuendelea na hii safari kwenda nyumbani kwenu. Bwana, kuna kitu kimoja ambacho mimi sijakielewa kuhusiana na huyu mzee huyu nani, mzee Chambata. Asubuhi amekuja nyumbani kwangu, lakini ameongea maneno ambayo mimi mpaka sasa hivi najaribu kutafakari, sielewi maana yake ni nini. Alafu kitu kingine, yeye alijuaje issue ya mimi kulala nyumbani kwenu usiku wa jana?
Kumbe huyo mzee alikuja na kwako pia?
Sasa unapozungumza hivyo unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba huyo mzee alikuja kwangu, alafu na mimi mwenyewe nilikuwa nakuja kwako kwa ajili ya huyo mzee yani.
Wewe. Ina maana nyumbani kwenu alikuja. Sikiliza Pendo, nikwambie, usiniletee utoto. Alikuja nyumbani kwako kivipi? Alafu wewe na yule mzee kuna uhusiano gani upo kati yenu?
Lakini mimi mbona sina mahusiano nayo yoyote yale? Alafu unavyosema kama na mahusiano naye unanikosea ujue.
Pendo. Sasa huyu mzee alijuaje kama mimi nimelala usiku wa jana nyumbani kwenu?
Mimi sijui.
Ila naanza kupata picha. Kuna kitu nakiona kabisa kinakuja. Huyu mzee naona kabisa anakuja kuingia katika mifumo yangu. Na ataingia na ataipata. Na kwa kuthibitishia hivi, usiku wa leo nakuja tena kulala nyumbani kwako.
Kweli.
Yaani sikuwa na ratiba hiyo kabisa, nilikuwa nataka asubuhi nijimu niende nikapulize kule shambani, lakini nitasitisha kila kitu nakuja tena kulala kwako.
Sawa.
Na unapika nini sasa leo jioni?
Mimi napika ugali na tembele.
Ah, wewe bwana unapenda tembele, nikajua hata zile mbazi teketeke pale umepika. Unajua chakula cha jana kilikuwa kizuri.
Kwa hiyo nataka mbazi leo. Sawa, nitakutumia kwa ajili yako.
Utanipikia? Ah, ndio maana nakupenda. Basi sawa, mimi sitachelewa. Nataka tu nifungie mifugo yangu, alafu chapo tu narudi.
Sawa. Usichelewe.
Sichelewi.
Msinihukumu jamani, mimi napita tu, wala msinilaumu, najidhani kama taharibu mambo yenu.
Subiri kwanza. Subiri ya nini dada bwana?
Taratibu basi chini hapa sione utaniangusha.
Ah, wewe twende huko bwana.
Mungu wangu. Mungu wangu.
Dada usichefue. Nakwambia usichefue.
Karibu, karibu. Oh, karibuni.
Haina hata ya karibu yako. Sijui unanielewa vizuri. Unamuona huyu dada? Nadhani unamuona. Huyu dada alikuwa mzima wa afya. Sijui unanielewa? Namwacha huyu dada, namwacha hapa. Nikirudi nataka nikute akiwa mzima wa afya. Wewe unajikuta mchawi sana sana sana. Wewe hauna uchawi wowote kunishinda mimi. Sijui unanielewa vizuri wewe. Wewe unataka awe mzima wa afya huyu. Sasa hapa na huyu dada nakuachia. Nikienda nikirudi nataka nikute awe akiwa mzima.
Umemaliza?
Sijamaliza, ile nimeweka kituo. Bado sijamaliza.
Bado hujamaliza eh?
Ngoja niongee tena usinipande kichwani wewe kaka. Sijui unanielewa vizuri? Maana unajifanyisha uzee, wewe sio mzee wewe kaka kabisa.
Aha, subiri, subiri kwanza.
Dada naomba unyamaze.
Subiri, subiri kwanza.
Naomba unyamaze dada.
Tupeane pointi za kuongea. Sasa sikiliza. Unapokuja kwenye miji ya watu inabidi uwe na heshima. Heshima ni kitu cha bure. Kinakupa faida siku za mbele na sehemu yoyote.
Heshima pesa, shikamoo makelele.
Makelele sawa. Nimekusikia. Sasa basi, huyu ameyataka mwenyewe. Angekuwa amenikubalia ninachokitaka mimi, wala yasingetokea hayo. Na haujui ametokea wapi, lakini unarudia tu. Angenikubalia dada yako haya mambo haya, yani yasingetokea, na bado
Hivyo si una akili timamu wewe? Na wewe si umezaliwa zamani wewe?
sana tena zaidi ya kabisa.
Ina maana mtu kama hakutaki ndio unaamua ufanyie chochote eti kwa sababu hakutaki. Ha?
Yaani naonyesha jinsi gani ili ujue ulimwengu huu mimi na utawala upande wa kanda hizi. Utajua mimi nafanya nini.
Sasa nikwambie kitu.
Sasa kama mimi sawa, sasa kwani mimi nilichokukosea kitu gani mpaka inaonekana unanifanyia haya mambo yote? Kwani wewe mbona wewe mbaya namna hii?
Unakumbuka mimi nilikwambia nini? Haukutaka kunikubalia ninachokitaka mimi. Kwa hiyo hiyo ni trailer. Picha yenyewe inakuja.
Lakini mimi sijakukosea chochote. Hivi mimi kosa langu kukwambia kuwa sikupendi mpaka yanatokea haya yote, eh?
Ingekuwa kama unanipenda, umenipenda mwanzo, ungekuwa kama umenipenda, usingepata shida yoyote.
Basi usinipe mateso namna hii. Mimi kosa langu hata silijui ndugu yangu, mimi kosa langu silijui.
Kosa unalijua, unalifahamu.
Wewe mzee, najua wewe mzee, si ndio eh? Afu umezaliwa zamani. Ina maana mapenzi hujaanza juzi wala jana. Sijui unanielewa vizuri. Sasa hii naondoka. Nikirudi nimkute akiwa mzima.
Sasa sikiliza, kilichompata dada yako na wewe kitakupata hicho hicho.
Dada kuacha hapo na yani
Na wewe si unamwacha, wewe twende, haina shida. Wewe.
Mungu wangu, ama kweli hii dunia ina mambo mengi. Yaani mchana kweupe, mbuzi wanakula majani, msukule unafunishwa mbaazi.
Unaweza kuniambia nini kinakushangaza?
Hamna ninachokishangaa mimi.
Hamna ngani nakuona umesimama muda mrefu hapa.
Mimi napita njia tu.
Napita njia. Endelea kupita njia.
Ha?
Endelea kupita njia.
Mimi mbona sina ubaya, mimi mbona.
Kaka. Kaka. Naomba unisaidie kaka. Na matatizo. Niko kwenye mti. Mwaka mmoja sasa. Nahitaji kutoka kaka. Naomba unisaidie. Nisaidie kaka. Kaka. Naomba unisaidie. Najua unaweza kunisaidia kaka. Kaka. Naomba unisaidie kaka.
Sasa
Wewe vipi?
samahani. Mi shida yangu nilikuwa nataka nikuulize njia, maana mimi safari yangu hii inaelekea Mwenge. Kwa hiyo njia yenyewe ndio hii au?
Kamuuliza babako.
Kaka. Bro. Ana matatizo gani?
Mpita njia minapita, sitoharibu mambo
Dada. Habari yako?
Safi, mambo.
Salama kwema?
Kwema.
Samahani.
Bila samani.
Shida yangu nifike kijiji kimoja kinaitwa Mwenge. Sasa unajua huku nimepita zamani sana. Kwa hiyo sina uhakika na safari yangu kwamba hii njia ndo sahihi au nimejichanganya.
Njia kakaangu sahihi. Hii inafika moja kwa moja mpaka Mwenge. Lakini sasa hivi si unajua jua limezama eh?
Lile linazama kweli.
Jua limezama. Na hapo mbele kabla hujafika Mwenge kuna msitu mkubwa sana. Yaani kuna msitu na una wanyama wakali. Sawa? Kwa hiyo ninachokushauri tu kakaangu, kwa msaada tu, twende tuongozane, uende ukae nyumbani, kesho asubuhi utaenda.
Mimi nilikuwa nataka tu nijue kwamba hii njia ni sahihi. Kuhusu swala la kufika, sijui muda umeenda, hilo wala usijali. Maana hii safari inanilazimu leo mimi nifike. Sasa ikionekana leo nabaki hapa kidogo na nakaita kwa changamoto.
Yaani nakwambia hivyo sio kwa ajili gani? Kwa ajili ya usalama wako. Yaani unaweza ukasema lazima wewe kwenda, alafu ukafika hapo huko huko unapoelekea usiende. Sawa? Yaani usifike huko Mwenge, ukalewa na wanyama wakali hapo msituni. Kwa hiyo wewe nachokuomba tu, kwa msaada tu, kwa kukuomba, twende nikakupe hifadhi, kesho utaenda.
Ila kweli. Basi sawa dada yangu, mimi nimekuelewa kwa sababu siwezi kukubishia hali yako wewe ndio mwenyeji.
Bora uchelewe lakini uwe salama.
Wacha tu mimi nikubali msaada wako, alafu kesho asubuhi nitaweza kuendelea na safari.
Sawa, tunaweza kuongozana.
Kwa hiyo ni huko.
Huku tu.
Msinihukumu jamani, minapita tu, wala msinilaumu, na sidhani kama taharibu mambo yenu. Ni bora mkaniacha tu salama, ili nifike kule salama. Ni bora mgeniacha tu salama, nikafika kwetu salama.
Karibu.
Asante sana.
Jisikie upo nyumbani.
Eti
Sawa, kwa nini usinipe tu hilo begi nikakuhifadhia ndani?
Ah, ili begi. Ili wala lisikutie shaka kwa sababu hamna kitu chochote cha kusema kielekea kuingia ndani. Kuna simu tu humu na simu yenyewe imezima chaji. Kwa hiyo haisumbui. Adjust, si unajua?
Nipe bana.
Ah, usijali.
Poa, shikamoo.
Habari kaka?
Nini kinaendelea hapa?
Hamna kinachoendelea.
Ya yule nani?
Yule mgeni wangu.
Tayari hapo mgeni wako anatokea wapi?
Mgeni wangu nimekutana naye tu muda natoka kisimani, nikakutana naye tu mpita njia nikaona nimsaidie.
Mpita njia. Kwa hiyo wewe kazi yako kusaidia wapita njia.
Sio maana yake.
Ila
Nimemsaidia tu.
hivyo una akili timamu kweli? Kwa hiyo mtu unakutana naye tu njiani, hujui ametoka wapi, anakwenda wapi, ana lengo gani, unamchukua, unamsaidia, unakuja kumleta nyumbani kwako.
Sijamsaidia kwa nia mbaya lakini
Wewe amekutana na watu wangapi huko mpaka unakuja kukutana naye wewe? Wewe unajua asili yake hiyo?
sijui.
Alafu unaongea, unarahisisha. Mimi nimekutana naye njiani, nimemsaidia, sijui nini. Yule ni mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kike. Alafu hii picha ambayo mimi naiona hapa, ichukue hii picha ilete nyumbani kwangu. Siku unakuja nyumbani kwangu unakuta nipo pale na mwanamke tunaongea, alafu narahisisha kama unavyorahisisha wewe, utanichukuliaje mimi?
Haitokaa vizuri.
Sikiliza nikwambie, simtaki yule mtu nyumbani kwako nimuone.
Lakini ataenda wapi?
Wewe atajua yeye anaenda wapi, ila nakwambia yule mtu simtaki nimuone hapa.
Ah, samahani kaka. Unajua wakati niko pale nilikuwa nasikia mitafaruku na hisi inanihusu nini?
Kwa hiyo ndo nini?
Ah, nikutoe hofu tu. Huyu dada nimekutana naye tu hapo njiani nikawa nimemuulizia njia ya safari ambayo naelekea. Kwa hiyo alivyonielekeza akaniambia kwamba kutokana na muda ambao niko nao kwa muda huo, akaniambia kwamba anipe hifadhi nije kulala hapa, kesho niendelee na safari kutokana na muda utakuwa umeniacha. Sio kwa ubaya wala nini kakaangu.
Kwa hiyo mwanzo wa safari yako ulikotoka mpaka unakutana na huyu, ulikutana na watu wangapi kabla ya kukutana na huyu?
Nimekutana nao wengi tu, lakini huyu ndo wa mwisho kukutana naye. Kwa hiyo alivyonielekeza akaniambia kwamba huu muda umeenda, alafu kuona kuelekea mbele kuna msitu mkubwa sana. Kwa hiyo ukifosi kwenda litakukuta tatizo, ndo akaniambia atanipa msaada wa,
Na kwa nini hao watu ambao ulikutana nao kabla ya kukutana wao kukusaidia, yani mpaka uje usaidiwe, yani lazima uje usaidiwe na mpenzi wangu mimi?
na ndo maana nimesema kwamba huyu ni wa mwisho kukutana naye.
Sikiliza wewe nikwambie, huyu ni mpenzi wangu mimi na yupo kwa ajili yangu mimi.
Ndio.
Natumia gharama kubwa sana katika kumhudumia huyu. Hata kama utaona kijijini akisema unamwona namna alivyo.
Namuona kaka.
Kwa hiyo sitaki utoto kuhusiana na mpenzi wangu. Kwa hiyo mimi sitaki nikuone hapa.
Unasikia kaka? Yaani kuhusu swala la kunisia mimi vibaya, wala usinisie vibaya. Sio mtu mbaya hata kidogo. Na kama huamini hilo, begi hili hapa hili. Kagua kama utakuta kitu chochote ambacho kinaashiria mimi kwamba ni mbaya. Na kuhusu swala la msaada, mimi hata kama mkaniambia nilale pale nje, nitalala tu kakaangu.
Sawa sawa. Mimi kwa tufanye sawa, tutakusaidia. Lakini msaada ambao utaupata hapa sio kulala hapa kwa mpenzi wangu. Kibinadamu naweza nikakusaidia, lakini kwa sharti moja tu. Sikiliza. Huyu itabidi akalale kule nyumbani kwangu, mimi nitakuja nalala hapa. Sijui unanielewa?
Sawa.
Ni sawa kaka, lakini ujue nilivyofika hapa nimeangalia mazingira hapa naona kama kuna jambo haliko sawa. Kwa hiyo endapo itatokea mimi nalala tofauti na hapa, litawakuta jambo baya sana.
Unamuelewa kweli huyo? Yaani wewe unasaidiwa sehemu ya kulala. Na nimeamua tu kujitolea. Kwa sababu kuna wakati mtu unakuwa na roho ya kibinadamu. Alafu tena unatupangia ni wapi ulale, wapi usilale. Wewe una akili timamu kweli wewe? Sikiliza wewe nikwambie. Umetaka utalala kule, hujataka utalala kule. Hapa huwezi kulala. Sijui kama unanielewa. Na ikishindikana kabisa, wewe ondoka tu na safari zako.
Basi samahani kaka kwa hilo, mimi nimekuelewa. Hata hivyo nashukuru sana.
Alafu na wewe sitaki kitu kije kijirudie tena. Sitaki ujinga. Na umeniharibia siku yangu ya leo kabisa. Hata hicho ambacho nilikuwa nakuja kufanya hapa nimeshagaili. Mbavu kabisa wewe.
Unaenda wapi sasa?
Mbona kama nimekuharibia?
Hamna, usijali.
Au niondoke tu?
Hamna, usijali, weka tu. Hana shida sana.
Basi sawa.
Sawa. Nipe tu begi nikakuwekee ndani.
Haya, sijali.
Sawa.
Mpita njia minapita, sitoharibu mambo yenu yote nayaacha. Mpita njia minapita, sitoharibu mambo yenu yote nayaacha. Mimi ni mpitaji tu, mimi ni mpita njia, mimi ni mpitaji tu. Msinihukumu mi jamani, minapita tu, wala msinilaumu na sidhani kama nitaharibu mambo yenu. Ni bora mkaniacha tu salama.
Chambata, una shida gani?
Natambua ujio huu sio mgeni kwako, na kila ninapokuja naongea jambo moja tu, lakini hautaki kunielewa. Hivi unajikuta nani wewe? Au hao waliokupa huu uganga hawajakupa historia yangu? Mimi naitwa Chambata. Kwa kule Dar es Salaam utanikuta Tabata, na hata kama sina pesa nakula bata, mwana kulitafuta mwana kulipata. Hapa kijijini mambo yangu mengi wewe unayafilisha. Kwa mfano juzi Mwibu wa Shapala amelewa, amekuja nyumbani kwangu amenitukana, mimi nikampa adhabu ya kumpa busha, na kweli akawa na busha. Amekuja kwako umempa tiba, ameshapona. Hujui kama unanizalilisha eh? Kwani vipi unajikuta nani? Mbona unanizalilisha sana hapa kijijini wewe eh? Eti mganga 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 ukawa wewe bwana. Hiyo tisa. Juzi Mpapa Ndondo Cup wamenifuata mimi timu ya Dodoma FC niwape dawa, wakakufuata Kilimani Hewa FC uwape dawa, ukawapa dawa, wakaifunga ile timu ambayo tayari mimi nilipa dawa. Uone kama unanizalilisha, wakafungwa 9. Eh? Unanizalilisha kwani nikufanyie nini wewe? Bo, tuache hayo. Hizo zote nilizoongea huko nyuma zilikuwa ni rasharasha. Misukule yangu, nataka misukule yangu. Na unatambua fika msimu wa korosho ndio huu unakuja. Na mimi tegemezi ni ile misukule yangu. Wewe umeikamatia. Namaliza kwa kusema nataka misukule yangu. Sijui umenielewa?
Umemaliza?
Unaniuliza nimemaliza? Kidume niko nyuma yako na umenigeuzia nyashi. Unaniuliza nimemaliza?
Kwa hiyo unataka kuniambia yule ndo mwanaume wako?
Ndiyo, ndo mwanaume wangu.
Maana niliogopa. Yule nani? Nikaona oho. Mbona kama hapa nimeakanyaga.
Ila na utani.
Ila inapendeza, ameshaonyesha jinsi gani ambavyo anakupenda. Na Mungu naombea kwa Mungu muoane ili muzidi kusaidia watu, maana mnaonekana roho zenu wote zinafanana.
Kuna tatizo? Kuna shida gani?
Hamna kitu, hamna kitu. Sijui huku alikuwa na papa pale manyasi, basi nilivyosikia kwacha nikahisi kama kuna kitu. Hamna shida.
Sawa.
Kwa hiyo ndo unaishi hapa mwenyewe?
Hapa mimi naishi mwenyewe na yeye mwenyewe ana nyumba yake kule.
Ndo ambako natakiwa nikalale mimi.
Kwa hiyo vipi kwani? Vipi?
Hamna shida.
Kwa hiyo nataka kuniambia uko Mwenge ndo kwenu ah?
Uko Mwenge kuna kitu tu ameniagiza babu yangu, akaniambia niende nikachukua afu nirudi. Sio nyumbani. Sila si unajua wazee wakizeeka basi wanatumaga wajukuu.
Ah.
Kwa hiyo ndo hivyo. Ila inaonekana niwaachie.
Kaka. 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 Makubwa. Kaka. Makubwa. Kaka, mbona uongei? Kaka, kaka. Kuna shida gani kwani?
Unaweza ukaniambia kwa nini ulikuwa unatuchungulia?
Na unaweza ukaniambia kwa nini upo katika hii nyumba?
Nipo katika hii nyumba kwa sababu huyo mdada amenipa hifadhi ya malazi ili kesho niweze kuendelea na safari yangu.
Nisikilize Chambata, mimi naitwa mganga Jasmine. Nimepewa makalama haya kwa ajili ya kusaidia watu wenye matatizo, mfano unayesababisha wewe hapa kijijini. Halafu kingine, maisha bila upinzani hayanogi. Wewe mchawi, kazi yako kubomoa, mimi mganga, kazi yangu kujenga. Kuna shida? Kuhusu hao misukule wako ambao unawataja, mimi siwezi nikamtoa msukule hata mmoja, kwa sababu unaweka katika nyakati ngumu. Hivi ingekuwa ni wewe uko katika hali ile, ungekubali kweli au ungelizika? Wewe unaonaje hapo, imekaa kaa vipi?
Eti mimi naitwa Jasmine. Usichokijua mimi ni mtu mbaya sana hapa kijijini. Kama hautambui utambue hilo. Mimi ni mtu mbaya sana hapa kijijini. Kuna fumbo hapo. Fumbo lake ni kwamba mimi ni baba yake na Batazari. Usitake kunirudisha michezo ambayo ilikuwa naifanya ujanani. Mimi nataka misukule yangu. Nimemaliza.
Eti misukule yangu, misukule hiyo kwio, kacheza unakochezaga huko. Kama ulizoea kuwafanyizia waganga hawa hawa waliopita, sio mganga mimi, sio mganga mimi Jasmine.
Unapenda attention eh? Sasa basi, ninachokuomba ondoka leo leo kabla hili jua halijazama. Kwanza sikuombi,
Kaka, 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 kaka,
hiyo ni lazima, na sio ombi. Ondoka leo leo hii.
Wewe una mamlaka gani ya kuniamrisha mimi niondoke leo leo? Wewe ni nani haswa katika hiki kijiji?
Unataka kujua mimi ni nani? Kama unataka kujua mimi ni nani, endelea kukaa katika hii nyumba, ndio utajua. Na sio utajua tu, utanieleza kwa nini kuku hampiki na manyoya.
kaka, kaka. Kuna shida gani kwani?
Hamna shida yoyote, hamna shida yoyote. Unajua nini? Ujue nimekaa hapa nimetafakari. Kuna kitu mjomba alishaniambia. Alishasema hii safari inanilazimu nifike leo leo. Hivyo hata kama muda umeenda, dadangu mimi wacha niondoke.
Si nimekwambia sasa hivi jua limezama, na wewe mwenyewe umethibitisha kabisa sasa hivi jua limezama. Aya, unaendaje huko? Na nishakwambia hapo kati kuna msitu mkubwa na kuna msitu, yani msitu mnene.
Ni kweli muda umeenda, lakini sasa tatizo mjomba ndo ameshaniambia lazima leo nifike. Yaani nikilala kutakuwa na shida. Kwa hiyo mimi nashukuru mmeshaonyesha moyo wa kunisaidia, lakini sasa kutokana na safari yangu inanilazimu mimi leo niondoke.
Yaani sikuelewi, unajua, yani sikuelewi kwa kifupi, kwa sababu wewe umetaka msaada na mimi nimekubali kukusaidia. Kwa nini? Alafu mbona kama unaonekana una wasiwasi?
Hamna, sina wasiwasi. Mimi niko sawa tu dada yangu. Wacha niondoke. Nisije nikaharibu mambo yao. Mimi naondoka dada yangu.
Mambo ya watu mambo gani?
Hamna, hivi ulisema njia ni huko?
Mbona sikuelewi lakini.
Hamna, wacha niondoke tu dada yangu.
Subiri kwanza. Asa na kaka, kaka. Kaka subiri. Mungu wangu. Mbona kama siku ya leo ya balaa? Asubuhi amekuja yule mzee. Ameniongelea ongelea maneno lugha chafu. Sasa hivi huyu mgeni namsaidia.
Nikafika kwetu salama.
Dunia kwetu sisi.
Wengine mafisi. Ehe, nipe taarifa kuhusu yule kijana ulioniambia kwamba amefikia hapa kijijini. Umejua ni wapi amefikia?
Ndio, amefikia kwa upendo.
Amefikia kwa Upendo. Upendo huyu ambaye sisi tunanyonya mafuta kwa ajili ya ndege zetu.
Ndio huyo huyo. Na nilivyoenda pale kwa Upendo, yule kijana alivyobaini uwepo wangu mimi pale kwa Upendo, alizunguka nyuma na niliongea naye, nikampiga onyo kali sana na ameondoka.
Ninachokupendea wewe, unatumia akili ya kujiongeza.
Yaani tofauti na watu wote nilionao, lakini wewe unatumia akili ya kujiongeza. Na nilishakuambia usimwogope mtu yeyote ambaye haumfahamu zaidi ya mimi Chambata. Wananiita Chambata katika maeneo haya hapa, yani kata ya Mwenge Mtapika na vijiji vyote vilivyotuzunguka, mimi wananifahamu. Naitwa Chambata Mlabata, hata kama sina pesa nakula bata. Ashukuru yeye ameondoka, hili lingempata. Usiku tukutane kwenye kikao.
Dunia kwetu sisi.
Wengine mafisi,
Dunia kwetu sisi.
wengine mafisi. Ehe. Mbona leo kama mapema? Ina maana unataka uniambie mmeshajaza gunia 8?
Hapana mkuu, kuna tatizo limetokea. Kuna mpita njia mtuna katika lile shamba na msukule.
Mpita njia? Ina maana kuna mpita njia ameshawaoneni pale? Ninavyofahamu mimi msukule hauwezi kuonekana kirahisi kwa mtu wa kawaida. Amewaona vipi ya?
Hata mimi sijui, ila nilimpiga onyo akaondoka.
Mpita njia minapita, sitoharibu mambo yenu yote nayaacha. Mpita njia minapita, sitoharibu mambo yenu yote nayaacha. Mpita njia, mimi ni mpitaji tu, mimi ni mpita njia, mimi ni mpitaji tu. Msinihukumu jamani, minapita tu, wala